Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Mussa Soa au DR. Mussa. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo ninakuletea elimu uweze kufahamu jinsi ya kutengeneza kafara zinazohusiana na pete za majini. Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa ninazitoa. Mimi sihitaji kuwa mnafiki wala sihitaji kuwa miongoni wa kina Abu Lahab. Namaanisha tabbat yada Abi Lahabi wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasurana randha tarahab wa mratuhu ammalatul hatab fi jidiha habirun min masad. Na kwa nini nimekusemea au nimekutajia jina la Abu Lahab? Abu Lahab ni mtu ambaye mpaka sasa hivi Mwenyezi Mungu alimweka motoni kwa ajili ya mambo yake tu kadha wa kadha ambayo anaenda kinyume na sheria ya Allah. Kama kuna mtu mmoja hivi, kuna mtu mmoja alikuwa amefuga ngamia wake. Wakati ule ngamia amemfuga akawa anamtumikisha sana yule ngamia. Kuna wakati ngamia akawa amechoka kutokana na mateso na madhila ambayo alikuwa anafanyiwa. Sasa kuna siku Mtume Muhammad Saidi sallallahu alaihi wasallam alipokuwepo katika ziara zake za hapa na pale, basi yule ngamia ilibidi amchoropoke yule mtu ambaye anaishi naye kama ndo bosi wake. Ikabidi amkimbilie Mtume Muhammad, akaenda kupiga magoti, akamwambia, ya Rasulullah, mimi bwana natumikishwa sana na huyu mtu anayenimiliki mimi, ananifanyisha kazi nyingi sana, lakini hanipi hata chakula, ananinyanyasa, ananitesa. Yule ngamia alikuwa anaongea kwa hisia kali sana na kwa uchungu. Mtume Muhammad Saidi sallallahu alaihi wasallam akawa ameingiwa na huruma, ikabidi amwite yule mwenye ngamia. Je, kama ngamia aliweza kuumia mpaka akaenda akampiga magoti Mtume Muhammad Saidi sallallahu alaihi wasallam ni kwa ajili ya mateso. Sasa na mimi leo nahitaji nikuelekeze kitu kinachohusiana na pete za majini zenye kuvuta mali pamoja na utajiri, ili wale watu ambao tayari walishaumizwa basi wasiendelee kuumizwa. Sawa eh? Kama ngamia alichoka kuumizwa, basi na mimi sitaki kuona watu wanaendelea kufanya nini? Kuumizwa au kutapeliwa. Ukiona mtu daktari au dokta anakuambia kwamba anakutengenezea pete za majini, alafu ile pete inakuwa inakuletea pesa ndani, unakuwa ufanyi kazi, huyo dokta ni tapeli na ni muongo. Au kuna briefcase ambalo atakufanyia alafu utakuwa unakuta fedha, huyo ni mwongo. Kuna watu wengi wamekuwa waongo sana. Hasa kuna baadhi ya watu wanasema kwamba pete za majini unaletewa na jini, kumbe wao wanakuwa wametengeneza watu. Sawa eh? Wakishakuwa wametengeneza watu, wanajua kabisa sasa hivi tunaenda makaburini, anapanga watu wake wanaenda kuvaa maguo meupe kule makaburini, alafu anamchukua yule mtu anamwambia, bwana, tukifika makaburini hizo pete za kafara ili ziweze kufanya kazi na pete yako utaikuta kule, ukaache zile pesa pale, mtabadilishana na yule jini wa makaburini utakayekutana naye, ndo anakupa pete ya utajiri. Huo ni utapeli. Wale ni watu wametengenezwa tu, wanaenda kuvaa maguo yale muda wa usiku, unabadilishana nao, unawaachia fedha nyingi. Kuna watu wanatapeliwa hadi milioni 3, milioni 8 kwa hizo njia, afu zile pete hazina chochote, hazina lolote na hakuna kafara ya aina yoyote. Na kuna baadhi ya watu vile vile wanachukuliwa wanapelekwa baharini. Kule baharini wakishafika tayari yule mtu ambaye anasema yeye anatoa pete za majini zenye kuvuta mali na utajiri anakuwa ameshawaandaa watu wake kule. Wanapofika kule makaburini sasa, kule baharini kule, unakuta wale watu wanatoka usiku, wanakuwa wameshawapanga kwamba muda fulani nitakuja na mtu fulani bwana, kwa hiyo nyinyi jiandaeni, mtatoka saa, mtapokea briefcase labda la hela ambaye jamaa ameambiwa atoe au mwanamama ambaye ameambiwa atoe, alafu mwisho wa siku mtampa ile pete. Alafu pete zenyewe wanazopewa ni pete za Wamasai, zile pete za shilingi 500 500 zile zinakuwa hazina lolote wala hazina chochote. Sawa eh? Lakini nataka nikueleweshe kwamba pete za majini zenye kuvuta mali pamoja na utajiri ni pete ambazo sio kwamba unatakiwa kuzimiliki tu, hakuna kila mtu ana uwezo wa kumiliki. Cha kwanza, lazima tufahamu ufalume wako unahitaji pete za aina gani.
Zenye madini gani? Zenye rangi gani? Sawa, eh? Baada ya hapo sasa tunaangalia tena, je, wewe ufalme wako una uzito gani? Kisha unatafuta mnyama wa kumfanyia kafara. Kila mwaka utakuwa unafanya kafara ya mnyama tu, kisha basi unakuwa salama, unavaa pete zako. Zile pete zitakupa nuru, zitakupa muonekano katika kila kona ya ufalme utakayepita, wa jinsia ya kike na ya kiume. Utaheshimika, utakuwa na utii. Ukifanya jambo lako, biashara yako ndogo itakuwa ni biashara yenye maslahi na yenye kumalizika. Na kadri unavyozidi kufungua miradi mbalimbali ya biashara, ndipo utapozidi kufungukiwa kiriziki. Hizo ndio pete za majini, na pesa zako zitakuwa katika ulinzi wa majini, na hakuna mtu ambaye anaweza akaja fanya nini akakudhulumu. Hizo ndio pete za majini. Kama hapa ninavyozungumza hapa, nadhani unamuona huyo mbuzi hapo, na huyu mbuzi muda sio mrefu na yeye pia nitamchinja kama nilivyomchinja kuku mweupe, na yeye nitamchinja huyu mbuzi, kisha nitatoa kafara kwa wale viumbe ambao waliopo katika pete, sawa eh? Alafu kisha tena kuna vyakula vya majini nitawapatia majini ambayo wapo katika pete. Baada ya hapo hiyo pete itafanyiwa dua na visomo maalum kwa muda wa siku 7. Kisha kuna vyakula vingine vya kimajini vitawekwa pale, na kuna vyakula vya kimizimu pia vitawekwa pale. Kisha wale mizimu tutawapandisha na watakuwa ni wenye kheri, na tutawaangalia walioingia ni wenye kheri au la. Alafu kisha mtu ndo anaruhusiwa kufanya nini? Kuvaa. Sio kila mtu anaweza akachukua tu pete ukavaa. Unaweza ukamwona mtu fulani amevaa pete, sawa, ukaingiwa na tamaa, fulani bwana amevaa pete fulani inampa mafanikio, ngoja mimi nivae. Kumbe ufalme wako hauendani na nini? Na pete. Pia huruhusiwi kuvaa pete kama mwili wako sio msafi. Kuna watu wengi tunakuwa tunafanyiwa hasad, tunafanyiwa vijicho, tunaangaliwa kwa ubaya. Yaani unafanya jambo lako dogo dogo tu, unauza sambusa, mtu anakuchukia, anakufanyia hasad, anakuona kama unapata sana, sawa eh? Au unauza mkaa wako, basi mtu anakuja anakuchawia pale, anakufanyia hasad. Au una kabodaboda chako, mtu anakufanyia hivi. Kwa hiyo kuna namna nyingi mwili unakuwa unachafuliwa, sio tu paka mtu akuloge, mwili unakuwa unachafuliwa. Au we mwanamama au mwanababa umeenda kufanya tendo la ndoa na mtu ambaye hamuendani kinyota, au nyota yako wewe ni kubwa, sawa eh? Unapoenda kufanya tendo la ndoa na mtu ambaye nyota yake ni ndogo au ni mchafu, basi unaenda kuunguza nyota yako, unajikuta unajiingiza katika kiza, katika dhiki na matatizo. Nadhani hapo umenielewa eh? Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa ninazitoa. Ukiwa nje ya nchi kwa tiba pamoja na dua, usisite kuwasiliana na mimi Dr. Mussa, bonyeza alama ya jumlisha 255 718 58 9352 au alama ya jumlisha 255 784 120 592. Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba subscribe channel yangu na ili wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa ninazitoa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, inshallah.